أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa kafa wa ba'd. Tunamsifu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli na sahaba zake na Waislamu wazuri watakaofuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Moja kwa moja ndani ya studio yetu ya ALAAWAZNI Studio, ambapo tunataka tupate nasaha kutoka kwa ndugu yetu Nasar kutoka katika nchi ya Saudia katika University ya Ummul Qura. Inshallah, fatfadhal mashkura habibi, tupe nasaha kidogo kuhusikana na ilmu.
Shukran.
Tafadhal.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilmu imegawanyika sehemu nyingi na elimu ambazo zimo leo duniani ni elimu nyingi, na katika hizi elimu zimegawanyika hivyo vifungu. Kuna elimu ambazo ni lazima kuzisoma, elimu ambazo ni sunna kusoma, na elimu ambazo ni haramu kuzisoma. Bila shaka hatutopenyeza sana kule ndani, bali tutahimiza watu katika kuisoma, kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na masiku zinavyokwenda na dunia inavyopanuka, bila shaka watu wanaingia dini wengi sana, na wengi wanaoingia hawaifahamu dini yao. Bila shaka kunatokea mambo mengi ambayo yanatokea kinyume kwa ajili ya kutokujua dini, na endapo mtu atajua dini, bila shaka atakuwa anajiepusha na yale yote ambayo ni mabaya. Ndio maana elimu ni jambo likubwa sana ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalihimiza kwalo, akasema talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kutafuta elimu ndio msingi na asili ya mtu kuijua haki, kwa maana kama haujaijua haki, bila shaka utaelekea kwenye batil, na ukitafuta elimu ukijua haki, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza na utaweza kuokoka na mengi katika mabaya yatakayokukabili. Bila shaka ukitizama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliloambiwa iqra, soma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahimiza, na ndani ya Qur'ani utakuta sehemu nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala anawatofautisha wale waliosoma na wale ambao kusoma. Akasema Mwenyezi Mungu, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allah anauliza, hivi kweli wako sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Hawako sawa, hawawezi wakawa sawa. Kwa maana elimu inamuinua mtu, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawainua wale walioamini na anawainua wale waliopewa elimu daraja zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo Muislam, jihimize kuifata na kusoma dini kwa wale walioisoma dini. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuongoza katika njia iliyonyooka. Bila shaka yule ambaye anaijua anafata kwa uhaki, na yule ambaye hajui anapelekwa kama bendera.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Nadhani ndugu yangu Muislamu unaofuata studio yetu ALAAWAZNI Studio, tukiwa katika mji wa Muscat, alhamdulillah tumepata faida talabul ilm. Tutafute elimu inshallah kutoka nasaha kutoka kwa ndugu yetu Nasar, kavuka huko kaja kututembelea na kuja kutupatia faida. Unapata faida hii, msukume mwenzako inshallah, ili faida zibaki zinajaa katika vifua vya Waislamu. Allah kulipe kila la khairi Sheikh.
Amina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran lak. Hayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.